Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kupika mboga ya chainizi pamoja na nyama. Hili pishi ni tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hiyo unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza kwa chainizi. Hiyo ni chainizi nilikuwa nimeshaisafisha na hapo nitaenda kuikata. Hivyo vijiti unaweza ukapika navyo, lakini mimi niliamua tu kuvitoa. Baada hapo nitaenda kukatakata kama jinsi unavyoona, nitakatakata. Unaweza kukata chainizi yako jinsi unavyopenda, ila mimi nilikata kubwa kubwa tu kwa ajili ya haraka na tayari chainizi iko tayari. Baada ya hapo nitaenda kukata kitunguu maji kimoja ama viwili kulingana na wingi wa chainizi yako. Bila kusahau nitaenda kukwangua karoti kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kupasua nyanya katikati na pia nitaikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Unaweza ukabrendi pia kama unapenda. Baada ya kumaliza kukata viungo, nitaenda kusafisha nyama kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kuinjika nyama jikoni, nitakwangulia tangawizi pamoja na kitunguu saumu kwa pamoja ili nyama yangu iweze kuiva kwa haraka, bila kusahau curry powder. Hii sio lazima kuweka, unaweza ukaweka ama usiweke. Hizi ni mbwembwe tu katika uchemshaji wa nyama, lakini unaweza ukachemsha nyama yako jinsi wewe mwenyewe unavyopenda, as long as iwe laini. Baada hapo nitaenda kufunika sufuria, nitachemsha nyama mpaka pale itakapokuwa laini kama jinsi unavyoona. Hiyo nyama ni laini sana na ni nyama ya upande wa ubavu, nyama ya ng'ombe. Nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Tayari nyama imeshaiva. Baada hapo nitaenda kuchanganya pamoja na chumvi. Nitaenda kuweka maji kidogo kwa ajili ya supu ya mpishi jikoni. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana. Na baada hapo pia nitafunika ili supu yangu iweze kuiva vizuri kama jinsi unavyoona. Baada hapo tayari supu niliyokuwa naitaka nimeshaipata. Unaweza ukapikia hata kwa pilau, unaweza ukanywa ama ukafanya kitu chochote kile unachopenda. Na nyama kama jinsi unavyoona imeshaiva. Ningependa kujua unachemshaje nyama yako nyumbani mpaka inakuwa laini. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza aina mbalimbali za uchemshaji wa nyama. Baada ya hapo kama jinsi unavyoona nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata, pia nitaenda kuvikaanga kidogo. Pia nitaenda kuweka karoti kama jinsi unavyoona, hiyo nilikuwa tayari nimesha ikwangua. Tena kuichanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana na nitaiacha iive mpaka inywee. Baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambayo tayari nilikuwa nimeshaikwangua, nyanya mbili. Nitaweka bifu masala nusu kijiko cha chai na pia curry powder robo kijiko cha chai na pia karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoona, inaleta ladha nzuri sana kwenye pishi letu. Baada hapo nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona ili iweze kuchanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Baada hapo nitaenda kuweka nyama ambayo tayari tulikuwa tumeshaichemsha hapo awali kama unakumbuka. Na pia nitaenda kuichanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana na viungo kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kuweka chainizi yetu ambayo tayari tulikuwa tumeshaisafisha kuikatakata kama jinsi unavyoona. Tena kuichanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Hakikisha unachanganya. Endelea kuchanganya mboga yako na pika kwa moto kiasi, moto usio mkali sana na moto usio mdogo sana. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini mahali unakotoka na jina lako ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video nyingine inayofuata. Na upendo wetu wa leo unaenda kwa Sharifa kutoka Oman. Asante sana Sharifa kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia, bila kumsahau Ibrahim kutoka Zanzibar. Asante sana Ibrahim kutoka Zanzibar, na mwingine huyu ni John kutoka Tengeru Arusha. Asante sana John kutoka Tengeru Arusha. Kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo mimi napenda mboga zangu zote za njano njano, nitaenda kuweka binzari ya manjano. Hiyo sio lazima guys, unaweza ukaweka ama usiweke, ila mimi tu napenda chakula changu kuwa cha njano njano. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na upendo wetu mwingine unaenda kwa Amra kutoka Oman. Asante sana Amra kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia.
Baada hapo nitaenda kuweka tui la nazi kijiko kimoja, ama unaweza kuweka nyingi kadri upendavyo. Hiyo ni nazi ya dukani, so hivyo sitakuwa na budi kuichanganya vyema ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Hili pishi ni tamu sana. Changanya vizuri. Baada hapo nilionja nikasikia chumvi haijashika, na nitaenda kuongeza chumvi kidogo ili iweze kuleta ladha nzuri sana kwenye chakula. Na baada hapo pia nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Hili pishi ni tamu sana. Usiache kujaribu, jaribu afu rudi kwenye comment section. Pia unaweza ukaangalia video zetu nyingine ambazo tayari tumesha kutengenezea mapishi ya nyama na mboga za majani tofauti tofauti. Kama jinsi unavyoona hilo pishi ni tamu sana kama nilivyosema hapo awali. Usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili. Pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video nyingine inayofuata. Ningependa kujua unapikaje mboga ya chainizi na nyama nyumbani? Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la mboga ya chainizi na nyama nyumbani. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video nyingine inayofuata. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe na wale ambao wamekuwa wakitazama video zetu na kutufuatilia. Asanteni sana. Na pia shukrani zangu za dhati ziwaendee wale wote ambao wamekuwa wakicomment katika YouTube channel hii. Asanteni sana, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia tazama video zingine za Mapishi Food Life. Usisahau pia kusubscribe kama bado haujasubscribe. Kwa heri, tukutane katika kipindi kingine kinachofuata, yaani tukutane katika pishi jingine linalofuata katika YouTube channel hii.